Mange ametoa code na siri ambayo wengi tulikuwa tuifahamu kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz baada ya wao kuachana. In case haujapita kwenye mitandao ya kijamii huku huelewi kile ambacho kinaendelea na unadhani maybe bado Zuchu kamfollow bwana Diamond Platnumz na mengine kibao, basi Mange anatupa code na siri ambayo mimi na wewe tulikuwa tuifahamu. Asante sana kwa kuendelea kutazama na kuenjoy pia na kutusikiliza kwa karibu zaidi. Mambo yanakuwa yanakwenda mswano mswano ile kina manoma bana. Hii ni bahati iliyoje pia. Wenyewe wanasema kama Zuchu ataweza kufanikiwa kweli kukaza kiasi hiki na kuendelea na maisha yake, yani kuto kubaki kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu I think nimegundua pia watu wengi wanamuonea huruma sana bana, licha ya yeye mwenyewe pia kuwa na vijembe sometimes. Unapomwambia Zuchu embu jitoe kwa bwana Simba utalia. Mimi nakumbuka moja kati ya ahadi ambayo Zuchu alipewa na Watanzania na mashabiki wa Simba, and of course pia maybe kama ameisahau tumkumbushe, walimwambia kwamba hapo ulipojiingiza bidada utalia na kusaga meno. Ona, nielewa kweli, yani sio kulia tu, meno pia lazima utayasaga kweli kweli, kwa sababu umeingia kwenye pendo, pendo zito, pendo na bwana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao unapoamua kujiingiza kwenye mahusiano na yeye inabidi wamejipanga kwa vitu mingi mingi, kwa sababu jamaa pia amewahi kujinadi na kusema yeye akisha kuchoka kwenye maisha yake ya mahusiano, anachokifanya anakuchapa matukio ya kwenda mpaka mwenyewe unaona alo, acha mimi nisogee kwanza, si ndio eh? Sasa juzi tulishuhudia kile ambacho kimetokea kunako stage baada ya Diamond Platnumz kumpandisha aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, kipenzi chake mwenyewe anaitwa Sara, na kila mtu akasema halo, kumbe Sara yupo na bado anakuja hadi kwenye show za Diamond Platnumz, anahudhuria mwenyewe, anamtazama Diamond Platnumz akiwa ana perform, halafu anakumbuka hiyo zamani wakati bwana Simba hana lolote. Mwenyewe anasemaga zamani mlimuita Domo, sasa hivi mnamuita Ai. Sasa Sara bwana alikuwa anahudhuria na of course pia huenda amehudhuria show nyingi za Diamond Platnumz, lakini kwa mara ya kwanza juzi Diamond Platnumz aliona hata acha iwe hivyo. Sasa mimi nawaza tu Diamond Platnumz, ni nini ambacho kilikufanya ukamleta Sara kwenye stage? Unakumbusha pia kwamba nilimpendaga sana na niliandika wimbo nenda kamwambie kwa sababu yake. Sawa, ulikuwa unatoa kama inspiration bro, lakini unadhani mwanamke wako angejisikiaje? Bana Zuchu hakupenda kabisa hili tukio. Halafu kuna wanangu mnasema eti kwenye stage pale mbona kama walikuwa wananongonezana hivi. Bana da. Wewe kuweza kweli. Hivyo tu vitu vimekuwa vinaenda kasi kiasi hiko. Sasa yapo mengi ambayo mimi na wewe tumeyashuhudia, tunayafahamu, lakini hili la Mange tulikuwa hatujalifahamu kwa sababu tulikuwa tunajua tu kwamba Zuchu tayari kashabeba mabegi na hili aliliweka wazi, na baadaye tuliona dada yake kipenzi wa kuitwa Esma Khan, Esma Platnumz akimuomba Zuchu arudishe mabegi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wifi unakwenda wapi? Mimi nakumbuka Esma pia amewahi kusema kwamba moja kati ya jambo ambalo hatamani kujihusisha nalo ni pamoja na mawifi au wanawake wa Diamond Platnumz, kwa sababu mwisho wa siku amekuwa anamuita Yuda wakiachana, wanasema we ni Yuda, kila mwanamke wa kaka yako unamsifia na unamwahidi pia vitu vingi kwamba brother bwana atakuoa. Imagine wakiachana unahama na wewe. Sasa mimi najiuliza tu kosa la Esma hapo, kwa mfano kama dada mtu liko wapi? Anapoenda brother na wewe si ndio unaenda? Haijalishi umpende usimpende, lakini yani kosa la Esma hapo alipo bwana eh? Imagine eti Diamond Platnumz kaachana na Zari yuko na Tanasha, alafu Esma anabaki anakuwa mkali, ana mind mimi bado namtaka Zari. Kwa mfano anaachana na Tanasha, ameachana na Wema, kuwa na Zari unasema mimi bado namtaka Wema bana. Bro, vitu kama hivyo hapo. Hapana, wifi unakuaga wishi, tunasema hivyo ushemeji ya wishi, lakini wenye mahusiano wanaachana tu. Yaani kakako anaachana na mwanamke wako, lakini na mwanamke wake, lakini wewe na yeye mnaendelea kubaki ma wifis, mawizo mnaitana hivyo. Ikiwezekana ma BFF huko mbele mtakuwa lakini ushemeji unakuaga pia haufi, japo wahusika wanaachana. Na kama unataka kumaliza ama kuvunja ushemeji unakuwa na lako jambo, kwa sababu maana yake ni kwamba unataka ushemeji ufe, na nini next kitakuwa kinafuata. Kwa hivyo tunasema wifi na ushemeji haufi. Inabidi mbaki mashemeji milele ili ile respect iendelee kubaki hapo.
Elimu ichukue kidogo, itakusaidia na kujenga kwanza bana, vitu kama hivyo hapo. Sasa ni hivi, Mange Kimambi ametoboa siri na kuweka hadharani kwamba tayari Zuchu amekwisha kumunfollow Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba hataki kumuona tena Diamond Platnumz. Hii ndio sehemu kubwa ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri pia kuona maamuzi ya Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye Zuchu amemunfollow Diamond Platnumz na hayupo tayari kuona jambo lolote lile la bwana Diamond Platnumz. Sema kuona jambo lolote, yani ni hivi tu. Ukimunfollow mtu maana yake hutaki kuona michongo yake kabisa, yani hutaki hata kumsikia. Sasa Zuchu, huyu Diamond ndo bosi wako, sawa? Umemunfollow lakini mnakutana. Imagine Diamond Platnumz akitaka kumuona Zuchu, anamuita tu ofisini kama bosi, hebu njoo hapa kidogo, tuko na collab, tuko na vitu kama hivi hapa, kazi haziendi bana, una fail na vitu kama hivyo hapo, vikao tunamaanisha. Mie bosi wako bana, sasa unani-unfollow. Unaonaje kazi yetu? Na kwenye magrupu ya kazi huko WhatsApp nini kinaendelea? Umejitoa kazi na mapenzi, kazi kweli kweli bana. Yapo wataalamu wanaita kazini kwangu kuna kazi. Yaani kazini kwa Zuchu bana kuna kazi. Shaisikia sana hii, lakini kwa Zuchu na kazini kwake kuna kazi. Kazi kweli kweli. Imagine una man for boss. Hivi unawaza nini mpaka unamkuwa una man for boss? Mengine tu tunaulizana bana, una nini for mimi ndo boss wako sasa. Sio kesi bana, Zuchu ndo hivyo tena, amefanikiwa kumunfollow Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account ya kwake na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Bosi kama bosi ndio hivyo tena. Bosi hatupo naye na hatutambi naye. Sijui, tuendelee kusubiri. Maybe Diamond Platnumz bana ndio hivyo tena, inabidi ajiingize ingize huko kwa Sara. Au asharudiana bana, tunafichwa tu. Basi sawa, see you next time.